بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Shaaban mwaka 1439, katika darsa kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulifikia babu ma jaa fi dhabhi lighairi Allah, babu ma jaa fi dhabhi lighairi Allah. Tulisoma katika vikao vilivyopita adilla alizoziorodhesha al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala, na leo biidhnillah ta'ala tutamalizia dalili ya mwisho aliyotaja katika mlango huu. Qala rahimahullah: وعن طارق بن شهاب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: دخل الجنة رجل في ذباب ودخل النار رجل في ذباب. طارق بن شهاب، وهو طارق بن شهاب البجلي الأحمسي، رأى النبي صلى الله عليه وسلم ولم يسمع منه. طارق بن شهاب alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa hakupokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahadithuhu mursal sahabi, kwa hivyo hadithi anazipokea ni mursal, lakini ni mursal ya sahaba. Mata Tariq سنة 83 من الهجرة رضي الله عنه. Alifariki katika mwaka wa 83 baada ya hijra radhiyallahu anhu. وهذا الأثر صحيح لكن موقوفا على سلمان رضي الله عنه. أثر هنا صحيح لكن يشيع kwa Salman الفارسي رضي الله عنه. Mtume صلى الله عليه وسلم sema anna Rasulullah صلى الله عليه وسلم قال: دخل الجنة رجل في ذباب. Aliingia bwana mmoja peponi kwa ajili ya nzi, ay bisababi dhubabin. Wadakhala an-nar rajulun fi dhubabin, na mwingine akaingia motoni kwa ajili ya nzi. Yoyote mwenye kusikia maneno kama haya atashangaa, na kule kushangaa kwake ndio kutampelekea yeye kusikiliza makini sababu nini. Na ndiyo malengo ya Mtume sallama kuanza na uslubu kama huu. Mwanzo akawatajia masahaba kuwa kuna mtu ameingia peponi kwa ajili ya nzi na mwingine akaingia motoni kwa ajili ya nzi. Moja kwa moja anayesikiliza atapasukwa na roho. Nzi yule mdudu mdogo aweza kuwa ni sababu ya mtu kwenda peponi, na nzi aweza kuwa sababu ya mtu kwenda motoni. Kisha ndio akaeleza sababu.
Qalu wa kaifa dhalika ya Rasulullah? Masahaba waliosikia maneno haya wakamuuliza, hilo jambo lawezekana vipi ya Rasulullah, lilikuwaje kuwaje? Qala marra rajulani ala qaumin lahum sanamun la yujawizuhu ahadun hatta yuqarriba lahu shay'a. Watu wawili walipita njiani wakawakuta watu lahum sanamun, wasanam ma kana manhutan ala suratin, sanamu ni lile lilotengezwa katika sura ya kitu fulani. La yujawizuhu ahadun hatta yuqarriba lahu shay'a, ay la yamurru bihi wala yata'addahu, hawamwachi mtu apite mpaka achinje kitu pale, ajikaribishe kwa yule sanamu ndio apite. Yuqarribu ay yadhbah. Qalu li ahadihima qarrib, wakamwambia mmoja katika wale wawili, haya karibisha kichinjwa, chinja. Qala laysa indi shay'un uqarribu, huyu bwana kule kujitoa akasema mimi sina kitu cha kujikaribisha kwa ili sanamu lenu. Qalu lahu qarrib walau dhubaban, chinja hata kama ni nzi pia chinja, bora tu ujikaribishe kwa sanamu. Faqarraba dhubaban, bwana akamchukua nzi akamuua pale akapita. Fakhallu sabila, akamwacha. Fadakhala an-nar, akaingia motoni. Waqalu lil-akhari qarrib, na yule wa pili akaambiwa kurubisha, chinja. Qala ma kuntu liuqarriba li ahadin shay'an duna Allah azza wa jalla, sikuwa mimi ni mwenye kumkaribishia yoyote, yani ni mwenye kumchinjia yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Moja kwa moja akaonyesha msimamo wake wa tauhid. Fadharabu unuqahu, wale mabwana wakamkata kichwa. Fadakhala aljanna, ile bwana akaingia peponi. Qala rawahu Ahmad. المعنى الإجمالي للحديث: يخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن خطورة الشرك وشناعته. Mtume صلى الله عليه وسلم katika hadithi hii atueleza hatari ya shirki na ubaya na uovu wa dhambi ya shirki. Fayuhaddithu ashabahu ويبدأ حديثه ببداية تجعل النفوس تستغرب وتتطلع إلى سياق هذا الحديث. دخل الجنة رجل في ذباب ودخل النار رجل في ذباب. Na Mtume sallama akaanza na utangulizi huu ambao hujalia na kuifanya nafsi ikawa yashangazwa na lile jambo na kutamani kujua kwa nini. Sema bwana mmoja ameingia peponi kwa nzi na mwingine akaingia motoni kwa nzi. Shay'un yasirun sababun au sababa amran khatiran, kitu kidogo sana kisababisha jambo la hatari sana. Wa aujaba suala an tafsirihi, kwa hivyo ikawajibika hapa kuuliza swali, ni kivipi, ilikuwaje? Maanake hii kitu kidogo sana kapelekea watu kuingia peponi na motoni. Wa huna yufassilu fayaqul, Mtume sallama baada ya hapo ndio sasa akaanza kupambanua na kusema inna rajulaini yadhharu annahuma min bani Israil, watu wawili. Sheikh Al-Fawzan anasema inavyodhihirika ni kuwa ni katika wale umma waliopita katika Bani Israil. Arada al-ubura ma'a makanin يحل في ساحته صنم يفرض على من أراد تجاوزه أن يذبح له تقربا إليه وتعظيما له. Walitaka kupitia mahali ambapo katika uwanja wake kulikuwa na sanamu, na wale wanaomwabudu yule sanamu wakafaradhisha na kuwajibisha kwa kila anayetaka kupita achinje ili kujikaribisha kwa yule sanamu na kumaadhimisha yule sanamu. فطلب عباد ذلك الصنم من الرجلين التمشي على هذا النظام الشركي. Wale mabwana wenye kumwabudu yule sanamu wakataka kutoka kwa hao watu wawili kufuata ile njia yao ya kishirikina. Kija chinja ndio uende. Hii ndio nidhamu yao ya kishirikina walioweka pale. Fa amma ahaduhuma fa'tadhara bil adam, mmoja wao akatoa udhuru kwa mimi sina. Na hili linapatikana kwa baadhi ya watu. Ukamwona mtu akaambiwa jambo fulani ovu, kama kwa mfano amuona mtu atufu katika kaburi, pengine ni mwenzake, wako naye, twende kidogo pale, kifika pale ambia tufanye tawafu, asema mimi ninachoka. Mwambie kitendo unachokifanya kifai, na ikiwa ajikaribisha kwa huyo maiti basi hicho unachokifanya nini? Ni shirkun akbar. Na ikiwa ajikaribisha kwa Allah kwa kutufu kwenye hilo kaburi, basi wazua wewe katika dini, wala Allah subhanahu wa ta'ala haabudiwi hivi. Mwekee wazi. Kinamwambia ninachoka, yani bimaana kila anachokifanya ni sawa, wewe kwa sababu unachoka ndio uweze kufanya. So yule bwana akaomba udhuru kuwa sina. Faqana'u minhu biaisari shay'in, wale mabwana wakakinai kwake kwa kitu kidogo sana. Lianna maqsudahum husulu almuwafaqati ala shirk, malengo yao ni kuwa uwafikiane nao katika ile shirki wanaoifanya. Kwa hivyo hata kitu kidogo ukikaribisha atosheleze, si huna wewe, achukua hiki fanya hivi. Fadhabaha lis-sanami dhubaban fatarakuhu yamurru, yule bwana akamchinjia yule sanamu nzi, wale wakamwacha pite. Fadakhala bisababi fi'lihi hadha nara jahannam, kwa sababu ya kitendo chake hiki akaingia motoni, waliyadhu billah. Li'annahu fa'ala ash-shirka wa wafaqahum alayhi, kwa sababu amefanya kitendo cha ushirikina na aliyafikiana na kuwakubalia wale mabwana kile wanachokitaka. وطلبوا من الآخر أن يقرب للصنم فاعتذر بأن هذا شرك ولا يمكن أن يفعله فقتلوه فدخل الجنة لامتناعه من الشرك. Na yule mwingine wakamtaka pia achinje kwa lile sanamu, yeye pia akaomba udhuru na kusema kuwa hiki kitendo mnachoniamrisha ni ushirikina na siwezi mimi kufanya kitendo cha ushirikina. Wale mabwana wakamuua, akaingia peponi kwa kuwa amekataa kuifanya shirki. Munasabatu alhadithi lilbab annahu dalla ala anna adh-dhabha ibada. Hii hadithi ni dalili ya wazi kuwa kuchinja ni ibada. Wa anna sarfahu lighairi llahi shirkun, na ibada kama hii kumpelekea siku Allah subhanahu wa ta'ala ni ushirikina, wal iyadhu billah. Ma yustafadu min alhadith, faida zinazopatikana katika hadithi hii. Ya kwanza, bayanu khuturati shirki walau fi shay'in qalil. Hadithi hii yatubainishia hatari ya ushirikina hata ikiwa ni katika kitu kidogo sana. Ni hatari sana ushirikina. Yatosheleza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala natija aliyoiweka kwa mtu mwenye kumshirikisha ni ya hatari sana.
Miongoni mwa natija hizo, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Dhambi ya shirki Allah subhanahu wa ta'ala haisamehe, na kwa kuwa hasamehe dhambi kama hii, ikawekewa natija nyingine ambayo ni kukaa ndani ya moto wa jahannam milele, waliyadhu billah. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ameharamishiwa kuingia peponi. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ni haramu kuingia peponi. Na natija ya shirki pia ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakubali amali yoyote ya mshirikina. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah subhanahu wa ta'ala hakubali hata amali moja ya mshirikina. Waqadimna ila ma 'amilu min 'amalin faj'alnahu haba'an manthura. Hizi ni baadhi ya natija za hatari sana zinazopatikana katika dhambi ya shirki. Kwa mtu asidharau akasema sawa, lakini kitu kidogo hiki. La, hakuna kitu kidogo katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa shirki ni jambo la hatari sana, na lau kama kuna dhambi ambayo atakikana Muislamu kuisoma na kutahadhari sana ni hii dhambi ya shirki kuliko dhambi yoyote nyingine. Hii dhambi ya shirki hii aisome sana na kuifahamu ili ajiepushe nayo. Thani, anna ash-shirka yujibu dukhul an-nar wa anna at-tauhid yujibu dukhul al-janna. Ushirikina wamwajibishia mtu kuingia motoni kama vile tauhid yawajibishia mtu kuingia peponi. Na kinyume cha shirki ni tauhid. Na vitu hivi viwili haiwezekani kuwa pamoja katika moyo wa mwanadamu. Ikija tauhid, shirki itaondoka, na ikiingia shirki moja kwa moja tauhid yaondoka. Ama kupatikana mtu ambaye yule yule mmoja ni muwahhid na yule yule mmoja ni mushriki, ili jambo haliwezekani. Moja ni kinyume ya pili. Thalitha, أن الإنسان قد يقع في الشرك وهو لا يدري أنه الشرك الذي يوجب النار. Huenda mtu akaingia katika ushirikina bila ya kujijua kuwa pale alipo yuko katika ushirikina utakaomuingiza motoni, waliyadhu billah. Kuona baadhi ya watu waweza kuwa waishi katika huu ulimwengu wakijijua kuwa wao ni Waislamu, lakini ukweli wa mambo, waliyadhu billah, kama hii kalima nilisikia kwa Sheikh Al-Albani rahimahullah, akasema nitasarih neno, pengine mwaweza kushangaa kuwa wapo katika watu wanaoishi duniani wakiwa wajijua ni Waislamu, kesho wakakaa milele ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Kwa nini? Asema atamka la ilaha illa Allah, kisha huyu huyu apeleka ibada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala, aenda kwa maiti amuomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu huyu anasema la ilaha illa Allah, kuna mambo mengi ambayo yaenda kinyume na la ilaha illa Allah ayafanya, ikawa ni sababu ya yeye kuingia ndani ya moto wa jahannama, khalidan mukhalladun fiha wal iyad billah, kaingia milele ndani ya moto wa jahannam. Kwa hivyo mtu wachunge sana, sababu waweza kuwa watumbukia ndani ya ushirikina wal iyad billah, na wewe hujijui kuwa wewe ni mshirikina. Mshirikina kwa nini? Ili huja kwa sababu mtu hataki kuisoma tauhid na hataki kusoma dhidi yake ambayo ni shirki, awe atajiweka mbali kutoka maana yale maasi ya shirki na kuipiga makamama tauhid. Na yashangaza Muislamu leo kutotaka kuisoma tauhid wakati uisoma Qur'an, na ndani ya Qur'ani mwanzo mpaka mwisho yashukia katika tauhid, mwanzo mpaka mwisho.
Na iwapita katika ayat zinazozungumzia da'wa ya mitume wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika mitume waliotajwa katika Qur'an, ukaona kuwa da'wa yao wote ilikuwa ni katika tauhid. Kwa nini? Kwa sababu ndio msingi wa hii dini. Ikiwa tauhid itatengenea, mambo yote yatatengenea. Tabu yote wanaoipata leo Waislamu dawa yake ni tauhid. Wakiisoma tauhid kisawasawa, biidhnillah ta'ala, nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa pamoja na wao. التحذير من الذنوب وإن كانت صغيرة في الحسبان. Pia hapa tutahadharishwa kutokamana na madhambi, hata kama ikiwa katika akili yako waona ni dhambi ndogo. Hata kama waiona dhambi ni ndogo, usidharau dhambi. Yaweza kuwa dhambi ni ndogo ikawa ni sababu ya mtu kuingia motoni. Tizama, ameingia mwanamke motoni kwa sababu ya paka, hirra, mnyama ambaye mtu aweza kuona ni kitu kidogo tu, lakini akaingia motoni kwa ajili ya hirra. Kama vile akaingia mwingine peponi kwa ajili ya nani? Mbwa. Mwingine akaingia peponi kwa ajili ya mbwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tahqiranna min al-ma'rufi shay'a, usidharau chochote katika wema. Chochote katika wema, useme nao njia zangu nyingine za kupata thawabu, hii sitaki. Wallahi, haya maneno wanayozungumza baadhi ya watu makubwa sana, hawajui. Itafika siku utatamani hasana moja uko katika kaburi au kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huipati. Usidharau jema, na hivyo hivyo usidharau maasiya. Yaweza kuwa maasiya wayaona ni madogo katika macho yako, watahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi 'azim. Wewe unaona ni jambo dogo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa mno. Na ndio utaona leo baadhi ya watu katika wale ambao wataka kwenda na mujtama ulivyo, kwa sababu sisi tuna shida moja, haswa walinganizi, twapenda sana kufurahisha watu wanaotusikiliza. Hatupendi kuwasikilizisha katika masikio yao mambo ambayo yatawaudhi kwa kuwa wayafanya. Sasa kile kilicho nifanya nini? Ni ujaribu kupoza poza mambo ili uweze kuishi na watu kama wanavyodai wao kibiashara biashara. Unajua muamala wa biashara, muamala wa biashara uchagui mtu. Kusanya kusanya tu mazaga zaga yote kama maji taka. La, Uislamu utufundishi hivi. Ukatuona sisi sasa tuzungumza, kwa mfano namuona pale kichungulia hivi, yule mtu yule hataki maulidi izungumzwe kuwa bid'a. Kiangalia hivi namuona yule mtu wa irizi irizi yule, nikitaja irizi hapa atanikimbia. Kwa hivyo nikisimama niseme nini? Sote Waislamu, mambo madogo madogo kama haya maulidi sijui yasitufarikishe sisi, mambo madogo madogo. Kuna jambo dogo ambalo tafsiri yake ni kuwa Mtume sana amfanya khiana, hilo ndogo hilo. Jambo dogo kufanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, shar'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuha. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aliyeweka hii sheria, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri. Mtume sallama mwenyewe na ni mtume wa Allah, ndio nini? Fattabi'ha, fuata sheria imewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha aje mtu aongeze katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, aje mwingine asema kile kitu ni kidogo kile. Hadha yadullu ala kibari aljahl fi ra'si hadha al-insan. Hii yaonyesha ukubwa wa ujinga katika kichwa cha yule mtu. Anaweza kuwa mtu ana kichwa kidogo hivi, lakini ana ujinga mwingi umeshinda kimo chake. Mtu azungumzie bid'a, uzushi katika dini ya Allah, kisha sema kile kitu kidogo tu, mpaka ikapelekea wengine pia kusema Tofauti baina sisi na manasara kitu kidogo tu, kitu kidogo. Kusema kuwa Allah ana mtoto kitu kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala sema waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Yote mpaka mbingu, ardhi, majabali yataka kupasuka pasuka kwa ajili ya kusema hili neno. Atokea mtu asema ni mambo madogo tu, mambo madogo. Kwa usidharau, sema hii dhambi ndogo. La, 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 mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa mno. Usiangalie udogo wa dhambi, tizama yule unayemuasi. Yule unayemuasi ni mkubwa mno. Kwa usiangalie udogo wa dhambi, tizama nani wa muasi, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Utajua kuwa hakuna dogo. Sidharau dhambi, useme ndogo tu, na kumbe si katika madhambi madogo, bali ni katika madhambi makubwa. Khamisa, anna hadha ar-rajul dakhala an-nar bisababin lam yaqsidhu ibtida'an. Huyu bwana ameingia motoni kwa sababu ambao hakuikusudia mwanzo. Wa inma fa'alahu takhallusan min sharri ahli as-sanam, pia amefanya tu kujitoa katika shari ya wale watu wa yule sanamu. Fanya ona kitu kidogo tu, mtazama, kumbe ndio sababu waliyadhu billah kuingia motoni. Sadisa, أن المسلم إذا فعل الشرك أبطل إسلامه ودخل النار. مسلم akimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala akafanya kitendo cha shirki, basi ameubatilisha Uislamu wake na kuingia motoni. لأن هذا الرجل كان مسلما وإلا لم يقل دخل النار في ذباب. Bwana alikuwa ni Muislamu. Haiwezekani Mtume sallama kusema kuwa aliingia motoni kwa ajili ya nini? Ya nzi. Kwa sababu lau kama angelikuwa ni mshirikina tangu mwanzo, tangu mwanzo alikuwa ni wa motoni, kwa hakuna haja ya kusema hivyo. Lakini akasema ameingia motoni kwa ajili ya nzi, kwa sababu kabla ya hapo alikuwa ni Muislamu. Alipofanya kile kitendo akaingia motoni kwa ajili yake. Uislamu si kabila. Uislamu ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa utaambatana na Uislamu unavyoamrisha utabakia kuwa Muislamu. Ukifanya vinavyochangua Uislamu watoka katika Uislamu, waliyadhu billah. Na ndiyo maana fuqaha wakaweka mlango wa ridda, wakazungumzia ahkam zinazofungamana na mtu aliyertad. Nini maana ya kurtad? Bi maana alikuwa Muislamu kisha akatoka katika Uislamu, na ni jambo ambalo linajulikana, lafahamika, ingawa leo tumepata na mara nyingi nuani min hadhihi au min hadha sinf min an-nas, ukapata watu kuwa hawataki kusikia jambo laitwa kuwa ukifanya hivi utatoka katika Uislamu, ukifanya hivi utatoka katika Uislamu. Hawataki kusikia, atakabakie tu mle mle. Laysa biamaniyikum, usione vile unavyotaka wewe kwa matashi yako ndio itakuwa hivyo hivyo. La, ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi'an, أن المعتبر عمل القلب وإن صغر عمل الجوارح وقل. Kinachozingatiwa ni amali ya moyo, hata ikiwa amali ile ni ndogo. Ukiangalia katika viungo ni amali ndogo, lakini kinachoangaliwa ndani ya moyo. Kwa mfano leo wangapi huenda kwa waganga wakaambiwa chinja kuku mweupe ili jambo lako fulani liwe, chinja kuku mweupe. Akachukua kuku yule akamchinja. Kuku ni mnyama mdogo sana, shilingi 500 ya Kenya, wewe una kuku wako, lakini ule 500 yaweza kuwa ni sababu ya wewe kuingia motoni milele, waliyadhu billah. Akamchinja kwa mfano yule kuku na asema bismillah Allahu akbar, akamchinja. Lakini kinachotizamwa nini? Ni kile kilichopelekea wewe kufanya kitendo kama kile ndani ya moyo wako. Kwa kule kutamka kwako kukusaidii chochote ikiwa nia yako ilikuwa ni kufanya kwa ajili ya ushirikina, waliyadhu billah.
Na hili ni jambo muhimu sana lifahamike. Kinachozingatiwa ni amali ya moyo, hata ikiwa ni ndogo ile amali katika viungo, ni chache katika viungo, lakini kinachotizamwa ni moyo wako. Kuna ikhlas pale ndani ama kuna shirki. Thamina, أن الذبح عبادة وصرفه لغير الله شرك أكبر. Kuchinja ni ibada, na ibada kumpelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirki kubwa inayomtoa mtu katika Uislamu. Kwa hiyo wale wanaochinjia majini wajue wamefanya shirki ambayo yawatoa katika Uislamu, wal billah. Fadlu at-tauhid wa 'azimu thamaratihi, pia tupata faida hapa fadhila ya tauhid na matunda yake makubwa yaliyoko ndani yake. Yatosheleza kuwa tauhid ni sababu ya mtu kuingia peponi. Lau kama ingelikuwa tauhid malipo yake ni pepo peke yake, yatosheleza kwa mtu kushikamana tauhid. Kef kutengenea kwa dunia na akhira ni kwa mtu kushikamana na tauhid, na hii ni zaidi ya mfanya mtu ajue fadhila kubwa ya tauhid ashikamane nayo. Kumalizia, fadilatu sabri ala alhaqi, fadila ya kusubiri katika haki. Usitarajie kuwa ukishikamana na haki watu watakuunga mkono, la, bal ji'nakum bilhaqqi walakinna aktharakum lilhaqqi karihun. Wengi katika watu waichukia haki, watu wa haki waipenda haki hata ikawa dhidi yao, lakini wengi katika watu wachukia kuisikia haki. Na ndio pale sasa yule anayezungumza haki akapagazwa kila aina ya majina, akapewa kila aina ya maneno, bali wengine mpaka kufikia kupigwa na kuuawa. Mitume wa Allah ameuawa, wako mitume ambao wengi waliuawa kwa ajili ya da'wa katika tauhid. Mitume imeuawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifukuzwa kwao kwa ajili ya tauhid. Masahaba walifanya hijra na kuacha majumba yao na mali zao na watoto zao na watoto wao na wake zao kwa ajili ya nini? Tauhid. Mtume sallallahu alaihi wasallam aling'olewa meno kwa ajili ya tauhid. Hamza alipigwa na kuuawa katika vita vya Uhud. Mus'ab bin Umair na wengineo katika masahaba waliuawa kwa ajili ya tauhid. Wewe wataka kulishwa skirimu kwa ajili ya tauhid, una wazimu. Wewe ukae ulishwa skirimu kwa sababu usomesha tauhid, wallahi uone kitu kama hicho. Sasa uwanja huu, ingia ama kaa kando, lakini usitarajie kuwa katika kushikamana na tauhid na kulingania katika tauhid kuwa mambo yatakuwa mazuri na watu watakupiga mabega yako wakuambie endelea hivyo hivyo, wewe wafanye jambo zuri sana ulifanya. La wallah, mangapi wazungumza wale wakufurisha watu, wale hivi, wale waleta fitna. Jamani, mwalinganiwa katika tauhid ni fitna? La. Na vigogo vya ushirikina vimekaa kazi yao kuwaelekeza watu katika njia potofu. Wewe ukaambiwa kuwa kitendo cha kumwomba maiti ni kufuru. Kuna mwingine ataketi na watu maskini wasiojielewa, hawajui, hawakusoma dini, atawaletea maneno ambayo hayamo katika Qur'an wala sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, muhimu tu ya Kiarabu, ili awaambie kuwa mnachokifanya katika kuomba wale maiti ni haki na hakuna wasiwasi wote. Lakini ni juu ya watu wa haki kuwa na nini? Na subra juu ya ile haki wanaoibeba. Lazima uwe na subra, kuwa na subra. Wako watu mpaka manjiani wakikuona watakunyoshia vidole yule yule. Ingawa alhamdulillah, yani leo si kama vile ilivyokuwa. Leo mtu kikubwa atakachokifanya ni kuzungumza na kunyosha vidole. Maji ya moto ndugu yangu hayachomi nyumba, bali yang'arisha rangi.
Kila wakikuzungumza ndio watu sikukuni ana nini yule, wataka kusikiliza, na wakisikiliza wazungumza haki, hakuna jambo ovu wanalizungumza. Lakini ni juu yako kuwa na subra. Alhamdulillah, haijafikia kuwa wewe wapigwa eti kwa sababu ya tauhid kwa sasa, sababu Allah ajua kuwa sisi ni madhaifu, tuna udhaifu mkubwa sana. Lakini wako ambao wameuawa, mitume wa Allah alayhi salatu wassalam walifukuzwa makwao, masahaba waliuawa kwa ajili ya tauhid, watu wote waliwazunguka wakawapiga vita kwa ajili ya tauhid. Kwa hivyo usitarajie wewe leo kuwa utastarehe ukishikamana na tauhid kutokamana na vitimbi vya watu. Kwa hivyo yeyote ambaye atakulingania katika tauhid, sahau kitu chaitwa kujipendekeza pendekeza kwa watu. Billati hiya ahsan, kwa maneno mazuri walinganie watu katika tauhid. Na ndio uona watu wengi wakimbia ili swala la kulingania katika tauhid. Chunguza wewe utaona ni hivyo. Chunguza utaona ni hivyo. Na maimamu wa misikiti wana masuhulia makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, maamuma swali nyuma yako miaka 10, 20 hamtambui Allah subhanahu wa ta'ala. Labda awe yeye mwenyewe. Kuna watu ambao hawana muda, wakati wa kusomeshwa wakimbia. Sasa yule wewe huna nguvu juu yake, lakini kuufikisha ule ujumbe ni wajibu, na ujue kuwa lile jambo lahitaji nini? Subra, lahitaji subra. Fadilatu sabr ala alhaq, fadhila kubwa inayopatikana kwa mtu kusubiria katika haki. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.